Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, hii ni exclusive interview na Saidi. Kama unakumbuka ni kijana mpambanaji ambaye kuna mambo yalimkuta 2016, alipata lile shambulio ambalo lilipelekea macho yake mawili kuondolewa ama kuharibiwa na kijana ambaye ulikuwa umemsikia sikia, ilikuwa ni issue ya Scorpion. Lakini leo tumemtembelea Saidi kuzungumza naye kwanza maendeleo yake, lakini pia tunajua siku ya tarehe 2 ni birthday ya Diamond Platinumz, lakini Diamond Platinumz aliguswa na swala la Saidi, lakini pia akatunga wimbo, lakini pia alikampa mchango wake, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akimwombea dua kila siku. Tunajua mwezi huu wa 10 ni mwezi wa Diamond, tukasema tupite kwa Saidi ambaye pia amewahi kuguswa na Diamond. Tunajua tuna inspire watu wengine, kugusa watu wengine katika nyakati ambazo wanakuwa katika hali ambazo sio nzuri. Saidi, mambo ni aje?
Poa poa poa.
Za masiku.
Namshukuru Mungu. Alhamdulillah, kikubwa pumzi.
Okay.
Mengine yote ni majaliwa.
Okay. Bana, kikubwa kabla sijafika hapa, ile wakati nawasiliana na wewe, nilipenda sana tekniki yako ambayo sasa hivi uko makini sana na watu ambao wanawasiliana na wewe. Kwa nini hii imekuwa hivi?
Hii imekuwa hivi kutokana na yani binadamu yoyote kikuta jambo basi anapata kujifunza. Sasa nimejifunza mengi sana katika kipindi hichi ambacho matatizo yamenikuta. Ilitoka 2016 nilivamiwa, nikachomwa visu tumboni, mgongoni, nikatolewa macho, nikapata ajali mbalimbali, kwa sababu mimi hata jina limevunja ili na Scorpion. Kwa hiyo sasa ile imenifunza kuogopa sana. Ni bora ukaishi porini, unajua ukimuona simba, ukimuona nyoka unajua yule ni mbaya, lakini kwa binadamu huwezi mjua yupi mbaya yupi mzuri, huwezi mjua. Kwa hiyo ndio maana nimekuwa makini sana katika ufuatiliaji. Mtu akitaka kuja kuniona lazima nitangulize kwanza umakini.
Kabisa. Ni jambo jema lakini hili kwa sababu ya. Tunajua alishapita tayari, lakini sofa unaendeleaje wewe? Tunajua hii hali kuizoea si jambo rahisi. Unaendeleaje wewe mwenyewe, familia, watoto?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu yaliyonikuta si madogo, na mpaka sasa hivi bado napumua, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Nasema alhamdulillah kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipambania kwa mengi, kwa sababu huwezi kuchoma visu hivi hivi mgongoni, tumboni, tena tumboni visu vinne. Unatolewa na macho, unafanyiwa tena zaruba za mbali mbali, na mpaka bado hivi napumua, basi ninamshukuru Mungu. Lakini purukushani ni nyingi na changamoto ni nyingi, kwa sababu mimi ndio baba, na kama mimi ndio baba nashukuru kwanza kwa uwepo wangu, sababu hii naona niko hivi, lakini naona ninavyoishi na watoto wangu na familia yangu. Je, nisingekuwepo na hisi watoto wangu wangepata shida sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hii pumzi, nashukuru sana.
Okay. Ulikuwa unaniambia hapa kuna namna siku labda unatoka watoto wako wanakwambia baba ukirudi tunataka sijui uone, alafu ukirudi uko vile vile, just wanakuwa wanakwambia hivyo
Watoto wakishaona unatoka, maana na watoto wangu, na mtoto mmoja wa miaka 10, mwingine yuko umri wa miaka 6.
kwenye mizunguko.
Ambayo miaka 10 yule nilimuona kwa sababu alizaliwa bado nilikuwa sijapata hiyo tukio, sijafanywa na Usalimu Njewete wa Scorpion. Lakini huyu mtoto wa miaka 6 tayari nimempata wakati niko kwenye hali hii. Kwa hiyo unavotoka vile wanakuambia baba ukirudi urudi na zawadi, na pia ukaweke macho, urudi na macho, kesho uende kazini. Sasa tegemeo lao wanavyojua ukitoka ukirudi, kama watu wanavyoenda hospitali anaumwa na wanajua ukirudi utawekewa macho, lakini mimi nikirudi niko vile vile. Wanasikitika sana, na kiukweli saikolojia na waharibu sana kisaikolojia, sababu kuna muda wananiuliza maswali, kwani nani amekufanyia hivi? Kuna muda unachoka kumjibu, kuna muda unamjibu bwana alimfanyia hivi Scorpion ambaye anaitwa Salimu Njewete, lakini kuna muda unachoka kumjibu, unaambia bwana niache, ni jambazi tu basi. Kwa hiyo ni maswali mazito sana apokea kutoka kwa watoto, ni mazito mno, na ni hali kiukweli ni haizoeleki. Kuna maumivu, kuna ulemavu ambao una at least unatoka unaenda kazini, lakini kuona, yani kuondolewa macho ghafla from nowhere ni jambo zito sana na ni jambo gumu sana kiukweli, linaumiza. Linaumiza kwa familia, kwa watu walioguswa, mwenyewe linaniumiza sana, kwa sababu unaamka unakuta hali ni ile ile. Nikaulizia, unaambiwa kuna miwani ambaye kwa sasa hivi ukipata ajali Macho yako yakiwa yameondolewa kwa sababu ya ajali, ukivaa hiyo miwani unaona. Kisa nasikia miwani ni pesa. Nasikia miwani ni pesa, fika hata milioni 30 huko. Nimesikia kuanzia hii miezi ya karibuni ndio nimesikia hayo miwani hapo.
Okay, lakini ni kama hivyo ni jambo jema kwa sababu wakati ule unakumbuka wakati umepata tatizo watu wengi walikukimbilia. Lakini kama hii matibabu kama yakipatikana katika mahospitali ya makubwa huko India, wapi Pakistani, ikitokea basi itakuwa ni njema sana. Wengi walikukimbilia, unakumbuka kuna Makonda ya ambaye sasa hivi yuko kule Arusha.
Yes, nakumbuka.
Unakumbuka chochote? Alikusaidia.
Makonda nakumbuka kwa mengi sana, sio kwa kimoja. Mwenyezi Mungu ambariki sana, kwa sababu naheshimu sana mchango wa mtu na jasho la mtu, kwa sababu pesa haijawahi kuwa ndogo kwa binadamu. Pesa haijawahi kuwa ndogo kabisa kwa binadamu. Na nishukuru kile nilichokipata kabisa kabisa kabisa, kwa sababu yeye amewahi kujitolea. Ile milioni 10 alitoaga kutoka mfukoni mwake. Na nimepoteza tu mawasiliano sasa hivi, lakini ni mtu ambaye nilimwambia kabisa, mimi nakuombea dua kwa maisha yako ufikie kwenye uongozi pale kwenye hitaji yako la heri, na naamini hilo mwaka huu litakwenda kujibiwa. Hilo ni ombi langu. Na namshukuru sana kwa sababu amejitolea mengi. Si hiyo pesa tu, ameomba mpaka kwa watu. Amegeuka yeye omba omba kwa kuniombea mimi. Kwa kipindi kile kile alichokifanya, mchango wake sitoweza kusahau. Kwa sababu kama wewe hujaweza kushukuru kwa kidogo, basi kikubwa hautoweza kushukuru. Nashukuru alijitahidi sana kuniombea, kaomba, alipata bajaji 2 mabohora. Na mimi katika kupambana katika maisha yangu sasa tu nilikuwa mgeni, kwa sababu bajaji alizoniombea yeye nikazipata, na mimi nikaenda kununua kama zile. Kumbe kampuni ile kidogo ilikuwa ukitumia ndani ya miaka 2, baada ya hapo inakuwa changamoto. Na mimi nikajitahidi kwenda kununua bajaji kama 5 na zizi zilikuwa 7, lakini mpaka sasa hivi hata bajaji moja hakuna.
Okay.
Lakini nirudi kwa Mheshimiwa Makonda, namshukuru, amejitolea mengi. Amejitolea mengi hospitali, alinipelekaga yeye nikafanya CT scan ya mwili mzima. Binadamu huyo, na mwenye moyo wa nyama kama mimi, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anapaswa kushukuriwa, ni vipi nisimshukuru binadamu mwenzangu? Kwa hiyo amefanya makubwa sana, amechanga pesa na ameomba zile bajaji, amejitolea. Nishukuru kile nilichokipata kiukweli.
Okay.
Nisitafute kuanza kuchimba lipi kosa lake, hapana. Ni vyema ukatafuta mazuri ya mtu kulikoni kuanza kuyasaka lipi kosa alilofanya uanze kulizungumza. Kiukweli kibinadamu sio nzuri. Yule ni binadamu, amefanya jambo na anapaswa ashukuriwe, na mimi ninamshukuru kiukweli. Mwenyezi Mungu ambariki.
Okay. Lakini Bwana Saidi, kama tunavyojua, bila shaka wewe kwa sababu ulikuwa ni mpambanaji, mfanyabiashara, na haya mazingira ambayo ingawa mpaka sasa hivi uko miaka 9, bila shaka bado haujasimama vile inavyotakiwa, bado unahitaji msaada, bado unahitaji unasomesha watoto, bado hali yani hujasimama kibiashara kama unavyosema sasa hivi bajaji zimenini. Sasa hivi unajiendeshaje sasa, uchumi hali ikoje? Bado unahitaji support bila shaka.
Hata hiyo bajaji ya kutembelea yenyewe naitamani, kwa sababu sasa hivi hata hiyo bajaji sina. Sababu ni mgeni, nilikuwa ni mgeni wa biashara. Bajaji nilizonunua zilikuwa kampuni si nzuri kutaja, zilikuwa kampuni kidogo sio nzuri. Kinunua miaka miwili mitatu basi. Na mimi ndo nikaenda kununua zile zile. Nilipopata pesa tu nikawa nimeongeza bajaji zangu tena 5, na zile mbili alizonipa Mheshimiwa Makonda zilikuwa 7. Nikapambana, lakini baada ya hapo ilipopita tu miaka miwili mitatu, ilifika mwaka wa 4, siku moja kwa fundi, siku moja barabarani. Na nyingine ikaibiwa.
Mambo yakawa tofauti kabisa.
Mambo yakawa tofauti, nikamkamata aloiba kumpeleka gerezani mwaka mmoja, akitoka atoe pesa, hana hiyo pesa, na mimi huo unyama nashindwa kuufanya, nikamwacha tu. Kwa hivyo bajaji zote zikateketea, na kama unavyojua miaka inaenda, nipambane watoto waweze kuishi, watoto waweze kula, kodi za nyumba, watoto kula, uniform, malazi.
Ulipe kodi, yeah.
Binadamu sisi kuumwa, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, malazi kama ni ibada, unapambana. Lakini sasa namshukuru tu Mwenyezi Mungu, naumiza tu akili, lakini ile biashara ya kufanya nisimamie na biashara naisimamia, au zile bajaji bado zipo, au pikipiki bado zipo, hakuna hicho kitu.
Okay.
Okay. Tukiachana hiyo bajaji ambayo umeifanya kwa muda mrefu na sasa hivi unaweza kusema kwamba umeijua. Kuna biashara nyingine yote unafikiria ambayo labda unaweza ukaifanya kwa ufanisi zaidi na ikakufanya kwa sababu uko kwenye mazingira mengine ambayo haukuwa nayo. Wewe ulikuwa usome mazingira haya ili uweze kufanya kazi kwenye mazingira haya. Sasa hivi umeona kuna fursa, ukipata mtaji unaweza ukafanya.
Yes, naweza kufanya kwa sababu kuna kipindi nilifungua kulikuwa duka la mchele liko, alafu nilifungua na kibanda cha vifaa vya bajaji na pikipiki. Sasa tu changamoto ilipotokea, sababu yale yale ng'ombe ya maskini ni kama hazai. Kipindi kile wanavunja vunja Gongo la Mboto, na hiyo biashara nilifungua Gongo la Mboto, nakuja kupitia asubuhi kweupe, watu wananiambia nafika pale ni kweli. Tunaambia hapa tumeshatoa taarifa toka zamani watu wavunje. Sasa tayari nilikuwa na uzoefu na ile biashara na vifaa vya pikipiki na uzoefu wa ile biashara ya michele.
Ya vifaa vya pikipiki.
Yaani nilikuwa na uzoefu nayo sana. Yaani sana sana sana. Kwa hiyo nikaona nisitetereke kwa sababu mimi ndio baba na watoto waniangalia mimi. Na kuomba, yani kwangu kuomba ni changamoto, yani ni jambo zito mno kumuomba mtu.
Ya changamoto zito sana, naelewa.
Ukiona nanyanyua simu kumpigia mtu, basi huyo mtu nimemshiba sana, alafu yani nimeshaamua kujivua zidi yake.
Yeah.
Na ukimuomba mtu leo atakusaidia, kesho utamuomba tena. Napambana, yani
Na wanavyosema wenyewe kwamba usimfundishe mtu kuvua samaki, usimpe samaki.
napambana, naumiza sana kichwa ili watoto waweze kuishi maisha mazuri kama wengine, ili nisiwaumize wakaja, yani nikaja kuasili katika maisha yao kwa sababu ya ulemavu wangu.
Yeah. Okay.
Ila naumiza kichwa sana, napambana.
Okay.
Kwa sababu nina utimamu wa akili, basi najua tapambana hivyo hivyo. Kuna siku unaweza kukosa, ambia watoto wangu leo subirieni kesho, lakini namshukuru Mungu kwa kweli.
Okay. Tukiachana na Makonda, moja mtu mwingine ambaye ni kwako unaweza kusema pia ni muhimu sana ni Diamond Platinumz, Nasibu Abduli, huyu msanii wa muziki na anafanya muziki kwa Bongo Flava hapa Tanzania, lakini pia anatangaza nchi. Lakini pia kitu ambacho naweza kuzungumzia hapa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiguswa sana na maisha ya Watanzania kwa ujumla, lakini pia wewe amewahi kuguswa kwenye jambo lako.
Sana. Sana.
Ni mtu wa namna gani? Tunajua
Kwanza nimpe pongezi kubwa sana Nasibu, nimpe pongezi kubwa kaka yangu, ni ndugu yangu, nimshukuru. Kama nashindwa kushukuru kwa kile alichojitolea zidi yangu, basi hata akijitolea nini kwangu mimi sitoweza kushukuru. Na nasemea tu kuna binadamu wanaweza kumzungumzia mtu kwa mabaya pasipokuwa na kumjua. Maana kuna watu wanampiga mawe sana, yani wanampiga vita sana Diamond, ambao yeye hawajibu, kwa sababu yule mtu mimi namfahamu. Yule mtu namfahamu sio kuanzia leo. Toka kipindi kile anaanza kupambana na mziki. Siku moja kuna ukumbi mmoja ulikuwa kule wa zamani kule karibu na Escape One kule. Ulikuwa unaitwaje ule?
Karibu na Skip One kule.
Wa zamani, sasa hivi haupo kule. Yaani siku moja nilikuwa niko pale, alikuwa anaimba ameshuka tu chini jukwani. Watu wakawa wanamvua viatu, wanamvua wa cheni, anamvuta cheni wa viatu, wanamvua viatu. Ingekuwa kwa mtu wa roho, mtu mwenye roho nyingine ya kawaida kawaida, angeacha yeye kuimba hiyo siku, lakini akawa anaendelea na kuimba. Kwa hiyo yule mtu kwanza ana roho ambaye ni ya, niseme tu ni ya tofauti. Hicho kisa ninachokuhadithia ni cha zamani sana. Nimesahau tu ile klabu, nisahau yani, nimesahau, lakini nakumbuka hiyo siku.
Okay. Okay.
Na roho ile ndo anayo mpaka sasa hivi. Kuna watu wanamsema yeye pasipokuwa na kumjua. Maana mtu anamzungumzia mtu mabaya pasipokuwa yeye na kumjua. Hatafuti mazuri ya mtu, kuzungumza mazuri ya mtu. Anafikiria leo kafanya kosa gani ili aweze kulitoa yani kwenye mitandao. Anaweka bando lake tu kwa kumtukana mtu, kwa kumtusi, yani kwa kumjibu mtu vibaya. Kiukweli hawamjui tu. Mimi naweza kusema Diamond ni mtu mwema sana na ni mtu bora sana. Kwa sababu wewe fikiria jambo langu mimi ameguswa, cha kwanza ametunga na wimbo. Kuna wimbo ametoa sasa hivi.
Amepoteza muda gani kutunga ule wimbo kuniimbia mimi kwa tukio lilonikuta. Amepoteza muda wake. Kipindi kile ilikuwa Clouds pale. Alikuja na alikuja akibeba kiasi cha milioni 2 mkononi. Milioni 2 keshi. Fikiria yeye ana mama yake, ana dada zake, ana mambo mengi mwenyewe. Anamhitaji pesa, lakini anaitoa ile pesa kunipa mimi. Kama sitoweza kushukuru kwa hicho, basi hata ninunulie majumba, magari, sitoweza kushukuru. Mimi Diamond namshukuru kwa mengi sana, namshukuru kwa mengi sana. Ukiacha hiyo pesa, amenishauri mambo mengi sana. Kwa sababu ndio alikuwa mtu wa kwanza kunishauri kwamba yani Mwenyezi Mungu ana makusudio yake. Watu wanamuona tu Diamond anaimba na nini, lakini hawajui Diamond dini anaijua. Na ana ushauri yani tofauti na watu wanavyomuona. Na ni mtu bora tofauti na watu wanavyomuona. Watu tu wanampopoa maneno na nini matusi, lakini yeye si mtu wa hivyo. Na ndio maana hukusikia hata siku moja hajamjibu hata mtu mmoja. Na ndio maana umeona kuna wasanii wengi wametoka mikononi mwake na wamewakubalia akawaacha tu. Wengine wamewasamehe tu, yani akamwambia wewe nenda. Wengine wametoka kwa maneno na nini, lakini yeye hajawahi kuzungumza maneno hata siku moja. Yani utokee kusikia Diamond kakujibu, hata mtukane akiwa hapo. Sio kwamba hana nguvu na hawezi akiamua kukufanyia, akiamua kukuchukulia hatua, lakini huwa yeye ni kioo cha jamii, ndio maana anavumilia yote. Kwa hiyo
Pole ndugu yangu. Pole ndugu yangu Saidi. Una uchungu sana ndugu yangu. Jikaze. Jikaze. Pole sana ndugu yangu.
mimi nimshukuru kwanza. Nimshukuru kwa kupitia mimi na nimshukuru na kwa kupitia wengine ambao hawajapata hii nafasi. Na wale wanaomuona yeye, yani wanaomuona hafai, wanaomfanyia vitu ambavyo havieleweki, maneno mabaya kwenye mitandao, niombe msamaha kwa kupitia mimi. Kwa sababu wanavyomfikiria yeye sivyo alivyo. Anafanya vitu vingi sana kujitolea kwa jamii, anafanya vitu vingi sana. Sio kwamba amejitolea kunisaidia mimi tu hiyo pesa na kunishauri bwana ndugu yangu.
Hivi alikushauri nini kama unakumbuka?
Kama nakumbuka. Ananiambia shukuru, sasa hivi uko kwenye hali hiyo mzima. Inawezekana Mwenyezi Mungu amekunusuru na jambo zito huko mbele. Kwa hiyo hali uliokuwa naye, basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Inawezekana huko mbele alikunusuru, labda kulikuwa na kifo, lakini amekuona wewe ukibaki ukiwa huna macho, basi kile kifo atakisogeza mbele. Kwa hiyo ndugu yangu, hapo ulipo, ndugu zako wanatamani kusikia sauti yako, watoto wako wanatamani kusikia sauti yako, una akili timamu, unashukuru. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, usisikitike sana, utamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah. Hiyo hali uliokuwa nayo, huenda Mwenyezi Mungu kuna jambo zito zaidi amekunusuru. Hayo maneno ameongea na simu Diamond. Ameongea.
Okay.
Ameongea na jambo lake zito la kujitolea, kwa sababu milioni 2 sio pesa ndogo.
Kabisa.
Sinayo sasa hivi, lakini wema wake bado mimi naukumbuka upo, na nitasahau wema wake aidha kama nitakuwa sipo katika dunia hii, Mwenyezi Mungu ameshanichukua, basi hapo itakuwa mwisho. Lakini hivi Mwenyezi Mungu amenipa pumzi, kila siku nitazidi kumshukuru kwa kile alichokitoa, kwa sababu huwa wema hauozi. Na inaniumiza sana watu wanavyonichukulia utofauti na vile alivyo. Yeye ni mtu mwema, ni mtu bora. Yaani anatazama familia yake na anatazama pia jamii. Kwa sababu mimi sio ndugu yake, lakini ameguswa, amekuja ameniona, na mpaka wimbo ameutunga kwa ajili yangu mimi.
Kwa ajili yako.
Kwa hiyo kama sitoweza kumshukuru kwa hilo, basi hata anije, yani hata anunue nyumba nipe mimi, hata anipe usafiri, sije ugali, usafiri wowote ule. Kama sijaweza kushukuru kwa hicho, basi sitoweza kushukuru kwa mengine yote.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru sana, namshukuru sana, na Mwenyezi Mungu amrefushie uhai wake.
Amfungulie milango ya riziki zaidi zaidi na zaidi.
Na mwezi huu anaachia projekti zake nyingi sana.
Aha, mara mwisho nimesikia ule wimbo wa aloimba na Siala lo ya si lo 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 sikia ndio aliimba na Siala, Siala amshirikisha yeye lo lo
Lo lo lo. Ulisikia wimbo wa lo. Unasikiliza kumbe bwana.
asikiliza na swali, lakini kuna muda yani kuna mawazo nayapata kwa sababu kutokana na hali ninayokuwa nayo, basi huo muda natumia sana kusikiliza muziki na nini, taarifa za habari na nini, ila namshukuru sana Mwenyezi Mungu amjalie kila yenye heri.
Na ameachia wimbo mpya jana.
Unaitwa Msumari, okay.
Msumari.
Mwenyezi Mungu amjalie kusudio lake la heri, ampe baraka ya kuishi uhai mrefu kwake na kwa familia yake, amjazie mafanikio ya heri. Na kwa yeye kusakamwa sana na watu inaonyesha yeye ni mtu, inaonyesha yeye ni kioo cha jamii.
Afu imekuliza namna anavyosakamwa na watu. Inakuumiza sana.
Imeniumiza sana kwa sababu kuna kipindi nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anamtukana kwenye mitandao mpaka akafuatiliwa yule akakamatwa. Afu akaomba msamaha akamsamehe. Hebu fikiria mtu wa hivyo. Kuna watu, binadamu sisi ni watu wa ajabu sana. Hatutafuti mazuri ya mtu, tunatafuta sana mtu baya lake. Yaani unakaa kuchimba baya ya mtu, kafanya kosa, yani kateleza wapi upate pa kusemea. Kwa hiyo watu wa hivyo ni changamoto sana. Msemee binadamu mwenzio mazuri ili mradi uitengenezee uzuri kesho yako. Lakini kama wanatafuta leo, utafute Diamond kakosea kitu gani ili uweze kumdhalilisha. Ni jambo kiukweli halipendezei hata kwa Mwenyezi Mungu hapendi. Zungumzie vizuri mwenzio ili na wewe Mwenyezi Mungu akufutie mapungufu yako. Kwa sababu sina cha kufanya ambacho kitaweza kumfurahisha katika maisha yangu zaidi ya kumwombea dua za heri na kumshukuru kwa sababu kile alichojitolea, na hata kama ataendelea kujitolea zaidi kwangu mimi ama kwa watu wengine, hakuna malipo atakayopata isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kumlipa yeye leo na kesho yake ahera. Kwa hiyo nimwombee dua za heri kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ampe baraka kuishi uhai mrefu. Mwenyezi Mungu ampe baraka na furaha katika maisha yake. Amjalie kusudio lake la heri katika maisha haya, amwepushe na kila aina ya shari. Maadui wako wengi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amnusuru na maadui, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua. Kuna watu wengine anafanya nao show, kuna watu wengine anashinda nao, analala nao, lakini hao ni maadui. Wanaombea leo kesho washuke, ili mradi wao waweze kugain katika nafasi ambayo yeye yuko naye. Kwa hiyo nimwombee dua kwa Mwenyezi Mungu amnusuru na maadui anaowajua na asiowajua. Mwenyezi Mungu amnusuru na maadui wote wa kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Mwenyezi Mungu amnusuru nao. Ardhini na hewani na baharini, Mwenyezi Mungu amnusuru nao. Mimi nimtakie happy birthday kaka yangu Nasibu, kaka yangu Diamond. Mwenyezi Mungu amjalie kila yenye heri, amtilie baraka katika maisha yake, amrefushie uhai wake na muandalie pepo ya leo na kesho yake ahera. Happy birthday Nasibu, happy birthday Diamond na familia yako. Mwenyezi Mungu akujalie furaha na maisha marefu inshallah.
Okay. Mara mwisho kukutana naye ilikuwa ni lini?
Mara mwisho ilikuwa ni ile 2016, na ilikuwa kuna muda ilikuwa niende nitafute kule kutokana na changamoto. Changamoto za maisha ambazo zinanipitia kiukweli yani.
Kuna muda
Kafuatilia kule niende kwa sababu ni kwenye simu mara nyingi, kwa sababu kwa kweli sitaki kumpa lawama, kwa sababu mara nyingi anakuwa hayuko Tanzania. Kwa hiyo sikupenda kumtafuta kwenye simu ili mradi nitafute na mimi sababu kama watu wengine wanavyompa lawama, ambao si mtu wa kulaumiwa lakini watu wanampa lawama. Hapana. Kwa mara mwisho kuona naye ni ile 2016 pale. Baada ya hapo sijaonana naye tena.
I wish hii atakutafuta.
Ila siko naye kwa kila siku, siko naye, lakini dua zangu ziko naye kwa kila siku.
Okay. Na kila Ijumaa kumbe unamtumiaga ujumbe.
Naamini na kila Ijumaa huwa namtumia message ya Ijumaa. Ni yeye kama yeye, namtumia message ya Ijumaa, message ya dua namtumia yeye kama yeye, kwa sababu naamini na nashukuru na appreciate ule mchango wake ambao amejitolea. Kwa hiyo lazima nishukuru hichi, hata siku nyingine anapofikiria huyu ndugu yangu nilimfanyia kitu 2016 amenishukuru. Ina maana hata mtu anapokukumbuka naona Bora nikumbuke na huyu kwa sababu nilimfanyaga toka kipindi hicho, lakini bado nashukuru. Na mimi sitoweza kusahau mchango wake mpaka siku wala atakaponichukua mbele za haki. Basi hapo tena nitakuwa sitoweza kuzungumza, sitoweza kumwombea dua. Basi inshallah, lakini naamini dua zangu Mwenyezi Mungu amezipokea juu yake, na popote alipo ndugu yangu anikumbuke kwa changamoto ambazo niko nazo.
Inshallah na atafanya hivyo.
Changamoto ambazo niko nazo anikumbuke ndugu yangu, ila nanitakia dua za heri sana sana sana, na nitakie hiyo birthday yake ya leo tarehe 2, na pia ni jaribu, najua anaweza, yani anaweza, ila nijaribu kuendelea kushauri wanaezungumza zidi yake kwa ubaya, aendelee kuachana nao kama alivyoachana nao hivi, kwa sababu ukiwa unaoga, kuna mfano ule, ukiwa unaoga chizi akija akichukua nguo yako kule bafuni, ukiwa unamkimbiza na wewe utaonekana ni chizi. Sasa yeye hadili nao hao, anaacha wazungumze, lakini yeye ana concentrate kwenye kazi zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie na amfanikishie kusudio lake la heri, na amjalie kazi za mikono yake, inshallah aendelee kufika mbali zaidi ya hapo alipo. Shukrani sana, Mungu akubariki ndugu yangu. One day takutana, Mungu akujazie baraka na rehema tele, na nakutakia birthday njema, ufurahi, ucelebrate na familia yako, na sahau yale mengine yote ambayo yanaweza kukukwaza, lakini fikiria yale mazuri ili akili ifanye kazi katika kutafuta kitu gani cha kufanya zaidi, ufikie zaidi hapo ulipo inshallah.
Inshallah. Mtu mwingine anaweza akakudhuru bila hata kuwa na sababu. Unasema mtu anakudhuru pasipo na sababu gani? Hizi zinatokea. Kwa hiyo nikasema da, safi sana, ile imenifunza pia mimi kitu.
Sana. Sana sana sana. Mtu anaweza akakuita kwa wema, alafu kumbe akawa na lengo lake baya.
Akawa na lengo lake baya.
Kwa hiyo binadamu, kuna zamani tu wakati tunasoma tulikuwa tunatembelea kwenye manani, kwenye mambuga mbuga ya nyama ya nini nani, kwenye makumbusho tulimkutaga, nakumbuka ilikuwa Bagamoyo, tukamkuta mzee mmoja, tukaangalia angalia wale wanyama na nini na nini.
Yeah, sure.
Kuna sehemu moja kumefungwa, katuambia hapo ndani ndo kuna mnyama mkali kuliko wote duniani. Sasa tukawa tunaogopa twende na askari mle ndani tukaangalia mnyama mkali, sema kama mkitaka kuingia aingie tu mtu mmoja mmoja, atamuona huyo mnyama mkali kuliko wote duniani. Tukawa tunahofia. Mimi akanisukumiza akaniambia ingia bwana wewe. Kufungua kuingia mle nakutana na picha yangu mimi, kumbe kuna kioo kimewekwa. Kama mbona hamna mimi mnyama mkali nimejiona mimi? Amba basi kama umejiona wewe, huyo uliomuona ndio mnyama mkali kuliko wote duniani. Ogopa binadamu mwenzio, kwa sababu nyoka ukimuona kule unampisha ondoka zako, lakini binadamu mwenzio hujui yupi mbaya kwako, yupi mzuri kwako. Kwa hiyo kuwa makini na waja wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hilo namsifia sana hata Diamond. Diamond anapigwa mawe sana na watu. Yaani anapigwa, yani anasemewa ubaya sana na watu, lakini yule mtu hamjibu mtu.
Yeah.
Yani anamjibu mtu kwa mazuri, hamjibu mtu kwa ubaya.
Kabisa kabisa, yani kwa ubaya.
Yani anitetea sana kuhusu hilo. Na ana kifua kizito, yani ana kifua sana kuhusu hivyo. Msemee vibaya lakini yani ukishamsemea vibaya anaona wewe ni kati ya wale waliokuwa katika kundi ambalo wanamsemea vibaya. Sasa binadamu si nzuri kumsemea mwenzio kwa ubaya, ama si nzuri kumfanya mwenzio uadui wakati wewe hujui kesho yako. Jitahidi kumsemea mwenzio kwa uzuri, jitahidi kumfanyia mwenzio mazuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu hujui kesho yako. Kama mimi kilichoniweka mpaka sasa hivi ni ule wema wangu nilikuwa naishi, kwa sababu sasa watu wananikumbuka. Lakini ningekuwa mimi ni katili, ningekuwa nishakimbiwa na kila mtu.
Yeah, kabisa kabisa, wema wako ndio pia.
Ningekuwa nishakimbiwa na kila mtu.
Sasa yani unajua wakati mwingine tunaweza kusema labda wewe ni wema, lakini sasa unaweza kukuta uliingia huku au huku, haujui hata nini kilitokea ile siku, yani mpaka ikafikia huku. Unajua wakati mwingine mtu ukifanya uchambuzi unakuta hujui maisha ya binadamu, unakuta yako hivyo.
Yaani kwa hiyo siku kwanza, kwa sababu nilikuwa natoka kazini na ilikuwa sababu kulikuwa Kariakoo kulikuwa na duka, Tabata kulikuwa na saluni.
Kwa duka Kariakoo.
Tabata kulikuwa na saluni. Zile saluni zilikuwa tatu, na zile saluni hazikuwa zangu. Saluni mimi nilikuwa ni msimamizi, nilikuwa bosi, lakini mwenzie saluni alikuwa ni rafiki yangu. Kwa mimi nilikuwa nasimamia. Kuna muda kweli mimi najitolea ili ofisi itetereke. Sasa hiyo siku nilikuwa natoka Tabata na nilikuwa naelekea gereji ya Ubungo hii.
Sasa wakati nimewapigia madereva wote wakawa wako mbali. Kwa sababu mimi sasa siku moja mimi nishadondoshwa na pikipiki kubwa ile nilikuwa naendesha mwenyewe ikaniangusha. Kwa kutoka hiyo siku nikaa mambo ya pikipiki nikaa labda mtu anipakie sio mimi.
Unaogopa.
Yaani tu nilikuwa tu mwenyewe tu nageuka nyuma nikaingia kwenye kishimo nikavuta accelerator ikanirusha kule na pikipiki ilikuwa kubwa. Kwa hiyo sasa hiyo siku nilikuwa niko sina usafiri. Nikapiga madereva wote wako mbali. Ikapita bajaji nikapanda. Hiyo bajaji ilikuwa inaita abiria barabarani. Nikapanda hiyo bajaji. Sasa kufika Barakuda ilikuwa inishushe ile bajaji, ilikuwa inishushe Tabata Relini. Na ile bajaji ilikuwa inaelekea Buguruni. Sasa kufika Barakuda yule kaniambia, bwana blaza, abiria nimekupata wewe tu. Ama nikupeleke mpaka kwako, nakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa Makuburi. Basi nipe 8,000 nikupeleke mpaka huko. Si kwamba nilikuwa sina hiyo pesa, lakini nimeona bado mapema, maana tazama muda saa 4. Nikaona mbona bado mapema. Nikamwambia hapana, labda unishushe. Basi twende nikakushushe Buguruni. Pale utapata daladala za kwenda Ubungo, utashuka hapo gereji. Blaza, mimi hiyo 1000 ukinisaidia na mimi napata hata sahani ya kumbabaisha mantilie sahani ya chakula. Kaongea sawa, nimeona ni sawa. Nikachukua hiyo bajaji tukapita sasa Barakuda, njia ya kupitia Vingunguti kwa Mnyamani. Huyo huyo mpaka pale nikampa pesa yake. Kiukweli simchumii dhambi. Ningechukua tu daladala wala nisingepatwa na ile shida. Sababu nimemlipa pesa yake, daladala naziona hizo hapo. Sasa nimeona kuna kuku anauzwa hapo.
Kuku.
Na mimi sana na watoto na familia najua kumbe hapa kuna kuku, sasa hapa ndio mboga hiyo, nitanunua mboga. So mimi si wa Buguruni. Na nilikuwa almost hata miaka 5 6 inafika sijawahi kushuka Buguruni. Si mchana si usiku.
Na hakuna mtu anakujua maeneo yako.
Na hakuna mtu anayejua maeneo yale. Kushuka tu. Nikaona ngoja nitafute kuku pale, nikatafuta kuku, kachagua wa kwanza kuku bei gani? 7,000, kama nifanyie 6,500 kuku mzima hapo. Kachagua wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikamwambia wababue tu kwa sababu naenda kuweka kwenye friji, na maana kama ni usiku ule, ina maana chakula cha usiku kimeshaandaliwa. Basi wale madogo wanababua wale kuku, akatokea yule bwana ambaye ni Salimu Njewete. Hapo mimi nilikuwa simfahamu yani. Yaani haijachukua hata dakika 3. Ambaye blaza na shida, naomba unisaidie. Kugeuka kwa haraka haraka nimestuka. Alafu ndio ilikuwa ujana tena. Cheni shingoni kali, mkononi huku na silver moja kali sana. Huku saa kali. Basi yani huku nyuma kuna kawaleti. Sina pesa hiyo siku. Hiyo siku yani katika siku ambayo nilikuwa sina pesa. Hiyo siku nilikuwa na 300,000 tu kwenye waleti.
Na ulikuwa unatembea na pesa zaidi ya hiyo.
Kwa sababu muda mwingine natoka Kariakoo, muda mwingine kwa sababu mimi nafanyaga biashara za majumba za kuuza majumba. Hizo biashara mpaka sasa hivi ndio nafanya. Ndio yani nahangaika, lakini usiku nikipata tu kidogo napata kutulia, nanunua hichi hichi hichi. Biashara za kuuza majumba waga nafanyaga. Nauzaga majumba, kama kuna maeneo mapesa yale makubwa nauza. Mpaka sasa hivi bado nahangaika na hivyo vitu. Kwa hiyo kuna muda mwingine, kuna siku nilivamiwa na vibaka, nijipigilia yani kwenye miguu huku huku huku, yani mamilioni na pesa ya kutosha. Hiyo siku yani
Kama milioni ngapi?
hiyo siku nilikuwa kama na milioni 6 hivi. Lakini kwa usiku alafu umesha yani kwa usiku milioni 6, alafu ukiwa unatembea, kwa sababu nilikuwa natoka pale pale, nilikuwa natoka saa 4, nilikuwa natoka saa 4 naenda Tabata Bima.
Ulipiga miguu. Kazi.
Nikasema ngoja nifanye mazoezi kidogo, nikachukua daladala Bima, nikichukua daladala Bima naenda Makuburi. Sasa kufika pale, kutoka tu Magengeni kuelekea Bima ambako kuna walikuwa wanapaita fote fote pale, nikazungukwa na vibaka. Angalia naona mbele kuna watu watatu wamejitokeza, nyuma nageuka kuna watu wanne. Saa 5 kwanza saa 6 hiyo. Blaza simama, nikasimama, nikaona hapa nishazidiwa. Una hela ndogo hapo? Nikamwambia sina. Bahati nzuri kuna mtu mmoja alikuwa anapita ofisini, alikuwa kwa jina alikuwa anaitwa Musa yule bwana. Akaniambia, kumbe Side, da mwacheni bwana huyu. Mwacheni bwana Side, mbona unatembea kwa mguu saa hizi? Mimi bwana nilikuwa nafanya kama mazoezi. Basi bwana mwacheni bwana, huna hela ndogo hapo? Nikatoa 10,000 kwa sababu kwenye huko pocket money yangu ilikuwa kama 700,000 hivi. Nikachomoa 10,000 chap nikampa. Kama mbona unanipa yote? Kwa sababu Musa alikuwa akipita, blaza sina kitu bwana.
Naambia nenda kale pale, na nenda kula 2000 3000 nampa. Kumbe ile imenisaidia na yeye ameniokoa hiyo siku wema.
Wema, wema, wema.
Sasa kwa usiku na kwa hiyo milioni 6 juu kwa kutembea usiku ni pesa nyingi kidogo.
Mm.
Kwa usiku ni pesa nyingi. Alafu hata ukichukuliwa hiyo kwa usiku unakwenda kuripoti vipi polisi? Utaambia hiyo pesa kwani umetembea nayo usiku?
Mm.
Sasa ile siku ananivamia yule Scorpion, nilikuwa nina 300,000 tu. Ina maana kaambulia zile blasi ile ya mkononi na ile cheni ya shingoni, hizo kaambulia, maana saa hakuichukua, akahisi ni ya bei rahisi. Ila saa yenyewe angeichukua pia kwa thamani. Viatu hakunivua, viatu hakunivua.
Mm.
Wakati anachukua simu ile, wale madogo wa kuku wamemwambia brother, mwachie simu ndugu zake wakipiga tuje tumtoe, waje wamtoe hapa kwa sababu umeshamuua, umeshachukua kila kitu. Kwa sababu yeye alipokuja wakati anasema bwana ana shida nimsaidie, mimi nikamwambia ongea shida yako, kama naweza nitakusaidia, kama sitoweza sitakusaidia, ila zungumza shida yako. Amekaa kimya pale, nakaribia kuchukua ule mfuko wa kuku tu. Naambia bwana mimi nakaribia kuondoka hapa. Akanikita kisu cha begani. Yaani kisu cha begani. Sijawahi kuona. Na kisu cha begani hichi.
Mm. Yeah.
Hapa kuna kisu hapa begani.
Hapa.
Hii cha begani hichi.
Ni hapa kinaonekana hapa.
Ni hicho hicho.
Mm.
Wakati ananikita hicho, kuna kingine kakita kiko nyuma ya uti wa mgongo.
Mm. Mm.
Kakita kwenye chini ya bega. Na maana hapa haitaka akate huu mshipa mkono, mimi ningekuwa nipo tu mkono haufanyi kazi. Cha kwenye uti wa mgongo angechoma, mimi nisingeweza sasa hivi kusimama. Akawa anachoma sasa tumboni. Sasa na wakati kipindi hicho nilikuwa sina mwili kama hivi. Kwa vile visu vya tumboni anavyovichoma.
Mm.
Yaani umeona hivi visu vyote hivi?
Mm.
Hivi visu unaviona hivi.
Mm.
Hivi vyote vya tumboni. Akachoma kwenye chini ya kiuno, chini ya kinani kitovu, akachoma hapa wakati ananyanyua hivi. Sasa hapa kikazunguka. Visu hivi vyote hivi, visu hivi vyote hivi. Kingine akachoma kimekuja hapa pembeni hapa.
Mm.
Kiko hapa kisu hapa. Hapa pembeni kabisa hapa.
No.
Sasa anavyonichoma hivyo visu na kuwa naishiwa nguvu kwa sababu upepo, hewa inaingia. Na sijui sababu ni nini.
Na hujai kupita maeneo ya kujui na mjuani.
Na sijawahi kupita maeneo hayo. Na yeye hata alivyokuja pale hanijui, kaniambia blaza nina shida, naomba unisaidie. Na maana angekuwa ananijua, angeniambia Side, bwana kuna 1 2 3.
Mm. Au kama ni mtu ambao anakuwinda muda mrefu, connection ingekuwa mnajuana.
Angekuwa ananienda muda mrefu, lakini kafika pale na mimi nimemwangalia simjui. Na hata hii leo hata ukimuuliza, yeye alikuwa hanijui. Baadaye nasikia sijui wananiambia alikuwa ananifananisha siku na mtu alikuwa anaitwa Kanyau. Lakini pale palikuwa na mataa. Pana mataa barabarani, pana mataa ya wafanya biashara, pana mataa ya magari. Yaani ni kweupe palikuwa. Yaani ni kweupe kweupe kabisa. Ananichoma visu. Mimi mpaka napiga kelele, jamani nisaidieni, mwizi ananiua. Kwa sababu mwanzo wakati kisu cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kwani unanifananisha? Mkono huu amenishika ambao ni mzima, yuko nyuma yangu. Mkono huu tayari ameshauchoma kisu.
Umekufa ganzi.
Yaani haufanyi kazi. Nikaanguka pale, asemi yani kwamba yule pembeni kuna mama anasema jamani, mbona mlikuwa mnagombania kumuita mteja wenu? Mbona mmeshindwa kumsaidia? Yeye kasema aingie mtu aone, aje mtu hapa. Ni kweli hakuna mtu alosogea. Lakini baadaye nikasikia tetesi kumbe yule Scorpion ni Buguruni pale, yuko maeneo yale, yuko kwa muda mrefu. Anaweza kufanya tukio lile na hakuna mtu yote atakayesogea. Na mimi kweli kimenikuta, wala mimi sikuhadisiwa na mtu. Kimenikuta mpaka sasa hivi macho sina, kwa sababu haya macho ilikuwa ni zoezi la mwisho kabisa. Badala ya kunichoma visu pale, kachukua kila kitu. Umeona? Nikaona anachukua t-shirt ana nifunga kwenye shingo na kama ananinyonga hivi. Baada ya hapo sasa ndio ananiburuza. Mimi nimechunika sana upande huu. Akaniburuza kunipeleka pale roundabout ya Buguruni. Kuniweka pale kwenye roundabout pale. Tegemeo kwamba litoke lije gari linikanyage. Itoke taarifa kuna mtu amepata ajali pale. Lakini magari yalikuwa yanasimama anapiga honi na yuko pembeni na kisu. Ndio kuniburuza pembeni sasa. Akajua huyu atakuja kupimwa hospitali. Akipimwa huyu hospitali nitaonekana ni mimi, kwa sababu macho si lazima achukue picha ya mtu wa mwisho. Ehe, kondo pale akanitoboa macho. Kile kisu cha kwanza. Yeye mwenyewe anasema macho amenitoka vidole, ila kile kisu cha kwanza kilichokita kwenye jicho, basi pale nikapoteza fahamu. Yeye mwenyewe anasema macho nilitoka vidole, sababu watu wa Buguruni wenyewe wale pale, yani pale pale kituoni Buguruni Wakati anaenda mara kwanza ile kesi, kumbuka ilisimamishwa mara kwanza, baadaye ikafutwa, akasomewa tena kesi nyingine. Waliandika tu amejeruhi. Yaani wakaambia tu au utatoka tu. Sasa amejeruhi, mtu ametolewa macho, sijui ameenda kuwafanyia nini, mtu amechomwa visu si zaidi ya kimoja, na mahakama imemkuta na hatia, lakini mzigo aliopewa hiyo adhabu. Najua Mwenyezi Mungu kuna adhabu yake, lakini si kwa adhabu ile miaka 7 sasa na miaka 3.5 ametoka. Milioni 30 hayo namfikiria huyu Salim Njawete, milioni 30 yule ataitoa wapi kunipa mimi?
Kwa hajakupa mpaka leo.
Hajanipa chochote, na at least najua thamani yake isinge nipunguza mimi maumivu, kwa sababu bado niko sina macho, bado naishi kwa maumivu, kwa sababu kuna muda natamani kuona, nachukua Panadol na meza, kwa sababu mishipa ina force kuona. Ukiwa kipofu mishipa imesinyaa, lakini kuna muda mishipa ina force kuona, natamani kuona, macho hayapo. Umeona? Kuna muda unakuwa na maumivu ya tumboni kwa sababu visu vilichoma mpaka utumbo mdogo alichoma. Hayo yote ni maumivu naishi nayo. Lakini mtu si kwamba kusema bwana, kwa sababu nilisikia anasema kuna mtu alikuwa anaitwa Kanyau, si ndio nimefanana naye mimi. Lakini watu wamekuja wanasema mbona huyu jamaa yuko rafurafu, wewe tofauti na huyo. At least angesema samahani basi. Najua isinge nipoza, lakini najua kwamba huyu sasa ameijua kosa lake. Lakini amekufanyia hiyo tukio, hakuna cha samahani, hakuna cha nini. Ila mimi yote nimemwachia Mwenyezi Mungu. Kuna muda mtu ananiuliza bwana, vipi unaweza kumsamehe? Neno kusamehe unaweza kulitamka, si kwamba ninavyotamka nimekusamehe na ndio nimesahau maumivu. Maumivu bado yako pale pale na sitoweza kusahau maumivu ambayo niko nayo.
Okay. So haujawahi kukutana naye tena au akukutembelea ama kuja kukujulia?
Sikuwahi. Yuko pale dada yake, baada ya kuomba msamaha ndio zidi anavunja nazi mahakamani. Unaona watu ni watu wa ajabu. Kwa sababu umepata na tukio, badala aseme bwana, mimi bwana nilikufananisha, kwa hiyo samahani sana, lakini ndio zidi mpaka hata alivyotoka jela anaenda kukata rufaa, yani apunguziwe hiyo pesa nyingi. Ufikirii hiyo pesa na viungo vya mwenzako. Mimi sasa hivi ningeambiwa bwana kuna milioni 10, 20, sina hata hiyo 1000, lakini ningeambiwa kuna hiyo pesa, naamini ningeomba kwa watu na naamini watu wangenichangia, mimi ningeweza kuona na ningeendelea kupambana, kwa sababu najua pesa inavyotafutwa halali, na ni mpambanaji sana sana sana, kwa sababu kichwa changu kina uwezo wa kufikiria nifanye nini ili nitoke. Sio mtu tu wa kukaa hivi, hapana. Najua nifanye nini ili nitoke. Najua.
Yeah, sahihi. Kwa kweli nadhani hii hata akiiona na atakushika mkono pia kwa yale ambayo wameyazungumza.
Sana.
Una issue duka lako lilivunjwa la vifaa vya nini vya
Toka kipindi hicho kama ama aka kanyumba. Hapa mazingira mazuri, lakini hapa ina maana nyumba hii ndogo nimetoa 200,000 hii kwa mwezi mmoja.
kwa mwezi. Kwa unalipa mwezi mmoja 200,000 hapo.
Sasa mwezi mmoja 200,000, na mtu ambaye hachukui mwezi mmoja wala miwili.
Unachukua kwa miezi 6.
Achukua 6, hata ukimwomba yani uongo zambi, hata ukimwambia bwana kuna miezi 3 hapa anaweza kuchukua. Lakini unafikiri utakao muombe mtu bwana nimeishiwa kodi, kuna kipindi na kodi yani kodi nani, kwa sababu sasa hapa mimi nikanitafute Diamond. Nikanitafute hapa Diamond, lakini ni
Na kodi ilikuwa ni 600,000 tu, 1,100,000.
yani kodi milioni 1 na 200,000. Na nafikiri huwezi kumwomba mtu tilipo hii kama muomba mtu tena. Kwa mimi ninachofanya napambana. Yani mimi kuna mahali kuna majumba yanauzwa, mtu anahitaji na nini, napambana ili mradi familia iweze, wasijisikie unyonge.
Na sasa hivi sasa baki sasa hivi uko kwenye masuala ya hayo ya real estate, masuala ya kuuza vitu, nyumba na viwanja.
Wasijisikie unyonge.
Wakati ule ndio ulikuwa unafanya hiyo kazi. Sasa hivi watu wanakuchukuliaje na umekuwa ukichangamkiaje fursa? Kwa sababu pia hiyo ni sanaa nyingine ambayo ndani yako ipo sasa.
Uaminifu. Niliweka mbele sana uaminifu. Yani kuna muda kama pale kwenye zile saloni mtu anaweza akaja na package yake pale, bwana kuna mzigo huu niekee huu bwana, anakuja. Hii anakuachia tu kirahisi rahisi, lakini kumbe ule mzigo ni pesa. Baadaye atakwambia nitakupa maelekezo nitaupitia au nitakupa maelekezo. Sasa baadaye anakuambia bwana njoo sehemu fulani, unaubeba ule. Ina maana anakuelekeza, kumbe unakwenda sehemu anakuelekeza. Niko sehemu fulani benki nje, nafika benki naingia ndani, kumbe bwana wewe ndugu yangu mbona umeniachia mambo mazito, wewe ndio hivyo. Sasa ule binadamu nilikuwa nikiufanya bado watu bado wananifikiria kwa ule wema ambao Niliokuwa naufanya mpaka sasa hivi. Inawezekana mtu anamwacha mtu ambaye haoni, anakuja mimi anambia bwana, kuna nyumba yangu hii na hii na hii nataka uisimamie wewe, mimi nauza. Kwa hiyo utaambia madalali, utaambia nani hivyo. Na mimi sasa kwa hali hii nikisema nikae chini tu nilie kila siku ndani, na mabinti napambanaga sana na mabinti na nini.
Kwa hiyo simu zimekuwa zikiita sana kwenye hiyo issue ya
Mimi na mabinti. Sasa mabinti ukiacha tu watakuja kudanganywa tena na bodaboda huko. Watachukuliwa tu. Sababu baba huna kitu, leo amelala na njaa, kesho amelala na njaa, itakuwa ni jambo zito sana. Kwa hivyo napambana.
Okay. Mungu atakusaidia.
Kuna kipindi yani nikaona sasa hapa si niende nikanitafuta tanasibu ndugu yangu.
Mimi nadhani.
Nikawaza vitu vingi sana. Lakini nikawaza vitu vingi sana. Najua yule bwana akiniona lazima hata kukiwa na watu na nini ataambia mwacheni aje. Yani akiniona atasema mwacheni aje.
Acheni aje.
Lakini nikawa sijaenda kumtafuta. Ila popote pale ambapo atakaposikia ujumbe basi akiguswa aangalie kwa namna, kwa sababu hata yeye mwenyewe alinishauri asema hata mimi kwa wakati ule kama kutakuwa nikipata wahisani nitakuombea, kwa sababu mimi nilitamani yani nyumba kwangu mimi yani ilikuwa kitu cha kwanza, kwa sababu nyumba ilikuwa ni muhimu sana, kwa sababu leo na kesho ukitoka hapa kwenye nyumba hii ukihamia sehemu nyingine mazingira yanakuwa mapya. Kuna mahali utataka wewe uiname ukote kitu unajibamiza.
Unaweza kusoma.
Yaani hata uso wangu umekuwa kama jambazi kutokana na yani kwa hali uliokuwa nayo. Unainama hapo unajibamiza. Kuna kipindi utajua una mega chakula hicho hapo, kumbe una mega chini. Kwa hiyo ni mazingira yakiwa mapya basi kila kitu kinakuwa kipya. Kwa mfano hapa nilipo naweza nikatoka nje na nawasha redio nafanya mazoezi na nini, kwa sababu mwili umekuwa mkubwa. Lakini ukinikuta nafanya mazoezi huwezi kuamini kama yule haoni. Lakini sasa ukienda sehemu nyingine tena mpya unaanza na moja, na huwezi kukaa milele kwa sababu nyumba umepanga sio kwako.
Nyumba umepanga, mwenye nyumba siku akiamua bana nataka niendelee na
Kuna muda mwenyewe atakwambia mwenye nyumba siku akiamua bana mimi hapa kupangisha basi, hata kama unampa kodi yake basi inabidi umwachie nyumba yake. Kwa hiyo kama ataguswa kwa lolote basi ndugu yangu asiniache.
bana. Asante sana Saidi.
Inshallah mimi nimwombee dua za heri, happy birthday kwake, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you Diamond. Mwenyezi Mungu amjalie uhai mrefu, ampe baraka ya maisha yake, amwandalie pepo ya duniani mpaka ahera, amfungulie milango ya riziki, apate mikataba zaidi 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 na zaidi, na apate kutoa vitu vingine zaidi viweze kumfungulia milango yake ya riziki, hata redio iweze kuendelea na zaidi na zaidi. Wanaompiga vita Mwenyezi Mungu vita vyao viwarudie wenyewe, viwaangamize wenyewe na viwateketeze wenyewe. Huwezi kupambana na mtu ambaye jamii inamwangalia yeye, kwa sababu Diamond jamii inamwangalia yeye. Jamii yani yeye nyuma yake kuna watu wengi wanamtegemea yeye, na mimi mwenyewe nikiwepo, kwa sababu ameshanifanyia jambo zito. Kwa hiyo yule mtu ambaye nyuma yake kuna dua nyingi, na wewe unaokaa tu kwenye mitandao leo hii kumpiga vita, kiukweli ukiacha tu Mwenyezi Mungu pia, lakini wewe mwenyewe pia hata mwenyewe pia unapata hasara. Wewe mwenyewe unaweza ukaiona hujioni, lakini unapata hasara kwa sababu unamshambulia hakujui, Unamshambulia hajawahi kukukosea kwa lolote. Kwa hiyo unapomkosea binadamu mwenzio ambaye hajakukosea, na kama hujakaa chini kufikiria kumwomba msamaha, basi Mwenyezi Mungu atakupa laana wewe duniani mpaka ahera. Na Mwenyezi Mungu atamsimamia wale walikuwa maadui wake, basi watashindwa inshallah kwa kweli.
Amin.